One time. One time. One time. One time. Kasongo one term. One term. Atenda one term. One term. Every leader must know. One term. Power comes and goes. One term. Adui wa Gen Z. One term. Wewe Kasongo. One term. Sema ukweli. One term. Wewe muuaji. One term. Wewe mwizi. One term. One term. People rising up now. One term. Can't ignore our voices. One term. Justice must prevail now. One term. One term. One term. One term. Harambee! Tunapiga kelele. One term. Tumechoka sasa. We are tired now. One term. Asiende. Tunasema leo. One term. Umoja, umoja. Power of unity. One term. Wewe William Ruto. One term. Wewe Kasongo. Wewe muuaji. One term. Wewe mwizi. Kasongo. Harambee! One term. One term. Kasongo one term. One term. Atenda one term. One term. Every leader must know. One term. Power comes and goes. One term. Adui wa Gen Z. One term. Wewe Kasongo. One term. Sema ukweli. One term. One term. Wewe mwizi. One our voices. One term. Justice must prevail now. One term. One term. One term. Harambee! Tunapiga kelele. One term. Tumechoka sasa. We are tired now. One term. Asiende. Tunasema leo. One term. Umoja, umoja. Power of unity. One term. Wewe muuaji. One term. Wewe mwizi.
Ona ciathira kara agathukia gĩthomo. Nyinyi watu ya sound mtusaidie. Mume yes. Somebody atusaidie kupanga hii magari ndio watu waweze kutusikia vizuri. Happy New Year. Andũ a Mwai wa Kibaki. Andũ a Mwai wa Kibaki. Nĩtuoka. Ruto araugĩte tũtigoka atĩ nĩ agũtũraga arabangĩte atũrage kũrĩa karĩma Ngai ararega nĩ ũndũ wa mahoya manyu. Nĩ ndamũcokeria ngatho andũ othe, ndamũcokeria ngatho kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ, amũkĩrai ngatho ciakwa. Wale ambaye wako na mabango, hii mabango muweke chini, hii mabango muweke chini ndio tuonane. Mimi najua mna watu mnataka kuchagua hapa. Si kiti ya Othaya iko wazi? Iko na mbunge? Kiti ya Othaya iko na mbunge? Iko vacant? Aende asiende? Huyu mzee Wainaina ni one term, si one term? Na njuge wewe, weka hii mabango chini. Hii women rep, women rep nyinyi. Nyinyi women rep wa mama, please, please, nataka tuonane na wananchi. Leo ni leo, msema kesho. Hapa ni Othaya, nyumbani kwa Mwai Kibaki, mzee wetu, rais wetu ambaye aliyetengeneza Kenya. Ile masomo alileta ya bure, Kasongo ameharibu. Ameharibu, hajaharibu? Mimi nataka niseme, William Ruto alikuwa hapa hapa Chinga katika ACK, akakuja akaleta milioni 16, akasikia mimi nakuja hapa Witima, akaita mjumbe wenu, akaita Wamatinga, akaita Mukami, askari wakuje waue akina mama na watoto kanisani. Kasongo ni muuaji, si muuaji? Wewe Kasongo, uliua watoto wetu katika kanisa ya Kiambaa, ukachoma akina mama, ukachoma watoto. Sasa ulipanga kuja hapa kwa Mwai Kibaki kuua watoto na akina mama. Harambee! Hapa Othaya mnasemaje? Hapa mnasemaje? Hapa ni one term. One term. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Mimi nataka, asante kwa kunikaribisha nyumbani. Mwenyezi Mungu aliokoa maisha yangu. William Ruto alitaka kuniua, ndio jamii yetu ibaki bila kiongozi. Rũrĩrĩ rũu tũrĩ na mũtongoria. Thengio nĩ mahoya manyu. Thengio nĩ mahoya manyu. Thengio nĩ mahoya manyu andũ a Othaya. Mimi nataka niseme nikiwa hapa Othaya, nikiwa kiongozi hapa Mlimani, sisi hatutauziwa uoga na William Ruto. Sisi ni watoto wa Mau Mau. Hapa ndio Dedan Kimathi alitoka, Stanley Mathenge, Field Marshal Muthoni Kimani. Hapa ndio nyumbani kwa Mwai Kibaki, General Julius Karangi. Hapa ndio mashujaa wa Jamhuri ya Kenya wanatoka hapa Nyeri. Na sisi watu ya Nyeri hatuwezi uziwa uoga na mtu yeyote. Harambee! Mimi nataka tusaidiane. Andũ aitũ ndĩrera twekanĩro.
Ruto ona agĩtũhũraga, ona agĩtũragaga, thĩna witũ nĩ akunyanĩria rũrĩrĩ. Nĩ andũ arĩa marendia rũrĩrĩ kwa William Ruto matongoretio nĩ mũjumbe wake wa gũkũ wĩtagwo Wambogo Wainaina. Ũcio nĩ mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ na nĩ ũrendia rũrĩrĩ rwitũ kũrĩ William Ruto. Nĩguo aende asiende. Msaliti mwingine ni senata Wamatinga, amesaliti jamii yetu na kuuza sisi kwa William Ruto. Muuzaji mwingine ameuza community yetu ni huyu mama Mukami, ametuuza kwa William Ruto. Hawa wasaliti wote nataka tusaidiane, tukifukuza Ruto watangulie kwenda nyumbani. Huyu Wamatinga ni one term, si one term? Huyu Mukami ni one term, si one term? Na huyu Wainaina? Harambee! Mimi nimekuja na viongozi wa Kenya na tumesema na hao viongozi, safari ya kupeleka Kasongo nyumbani, safari ya kukomboa Kenya itaanza Othaya nyumbani kwa Mwai Kibaki. Harambee! Harambee! Mimi tumemwambia Ruto, tumekuwa kwa mubetu anaitwa Kaja, ni mtoto ya hapa Nyeri. Nikaenda kwake nikamwangalia kwa macho, nikamuuliza na Kikuyu, "Wewe Kaja, we mũndũrũme wa thaa cigana? Andũ anyu mararagwo kwanyu mũciĩ, ne we mũndũ mũnene, wewe huleta thubu wa marenge." Harambee! Wale waliua Gen Z, tutatangaza maandamano katika Jamhuri ya Kenya. Watu ya Othaya, tukipiga filimbi ya maendeleo ya maandamano mtatoka.
William Ruto, nataka nikwambie, wewe ulikuwa unasema ati Raila anajua kupanga maandamano. Hakuna maandamano Raila alikuwa anapanga. Ila maandamano tutapanga, wewe utajua hii Kenya iko na wanaume na wanawake. Harambee! Harambee! Ndio nimjulishe viongozi wetu. Unajua Ruto aliponifukuza kwa ofisi, alimobilize 41 versus 1 vile alifanyia Mwai Kibaki 2007. Mungu akatusaidia. Alikuwa anataka kutenga, naye Mungu akatusaidia, tukatafuta marafiki, makazi, mashemeji
katika Othaya, marafiki wetu wa dhati. Mimi nimekuja na mtoto wa Sekuru ambaye alisimama na Mwai Kibaki 2007 akakuwa makamu wake, ambaye siku nilikuwa nafukuzwa, our cousin Stephen Kalonzo Musyoka. Harambee!
Hey, kweli leo ni leo. Asemaye kesho, na yule hana mwana afanye nini? Aeleke jiwe. Tumefika Othaya leo kumaliza ushenzi Kenya, kusema Kenya ni nchi ya demokrasia. Na kwa hivyo niliposikia kwamba ndugu huyu Rigathi Gachagua alikuwa na majaribio dhidi ya maisha yake, na sio yeye peke yake, watoto wadogo wakawa traumatized, wanapigiwa tear gas kwa kanisa. Mimi nikasema siwezi kulala, ninatoka. Vile in 2007, kumbukeni, Mzee Kibaki alikuwa amewekelewa kisu hapa. Ni kweli, si kweli? Sisi tulitoka tukapigilia hicho kiti chini na Kenya ikasimama. Hata kabla ya kina Kofi Annan kuja, Mzee Kibaki, hata wakati huo tulikuwa tunashikana na hiyo dada wengine, tukaimarisha serikali ya weka aibu, tukasema huyu sio Riggy G, ni Riggy G anawekwa aibu. Hii ni jamii ya Mount Kenya na Wakenya wenye nia safi. Walitaka atoke, walitaka kutoa Riggy G suruali, ati abaki uchi. Tukasema makuso, hiyo haitawezekana. Vile tulivyofanya wakati wa Kibaki, Safari hii tutapata zaidi kuhakikisha kwamba na mchezo. Mũrĩ ega andũ aitũ? Najua Kikuyu ya Kalonzo. Mnajua vile tulisimama na Mzee Kibaki, akaanzisha akutane na rais wa Kenya, amshike mkono. Alitoka akiwa miaka 84, masomo yote Kasongo ameharibu, ameharibu, hajaharibu? Ruto, ile ajenda iko na hii team, mamlaka mwaka ujao. Na sisi, kumbukeni, uchumi ukaamuka, pesa ikaingia kwa mfuko. Ni kweli, si kweli? Sasa Ruto hata ile kidogo tulikuwa nayo ameanza kutoa, na yeye kuanzisha kuuza makampuni, all the parastatals, 65 of them, anataka kuuza mpaka aweke hiyo pesa mfukoni. Akajaribu hata kuuza uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta. Mimi na mwenzangu hapa Eugene Wamalwa na timu tukaenda kwa mahakama, tukamkomesha. Huyu sio jamaa ambaye tunataka kudeal na yeye kwa njia rahisi. Hii ni mapinduzi ambayo ilianzishwa na Gen Z, watoto wetu wa Gen Z. Just give me a minute. Othaya hoye! Othaya hoye! Kumbukeni watoto wetu walimwaga damu, kama vile kina Dedan Kimathi walimwaga damu tukapata uhuru. Watoto Gen Z, ili tuwaheshimu, hata kama Ruto atawalipa ridhaa, hatuwezi kusahau anasema watoto wapigwe risasi kwa miguu. Sisi tunasema wewe mwenyewe tutampiga risasi. Wangapi wako tayari? Wangapi wako tayari? Wangapi wako tayari kumpiga Ruto risasi kwa ballot box? Mimi nikitoka hapa kesho, hata this is my last minute, nikitoka hapa naelekea huko Marekani alikokuwa Ruto akiongea mambo ya DRC na kwingine na kwingine. Naenda kutoa mizizi yote ya Ruto duniani yote. Yeye atajua hajui. Ati yeye anathubutu kusema ati Kalonzo na Riggy G ni wajinga, ni wapumbavu. Yeye atajua ni nani mpumbavu Kenya hii tukisonga mbele. Kwa hivyo tunaulizeni, kila mtu apate kipande yake. Mtoto yoyote ambaye ako form 4, alafu wataanza mwezi wa 3, vile walituelezea, mass registration. Tuchukue, kila mtu tuchukue kura, kura ya kijaribu wajiandae, huyu Ruto atapeleka. Haiwezi kuwa the same country. Kwa heshima ya Kibaki, kwa heshima ya Kibaki ambaye nilimheshimu sana na ambaye alileta uchumi wa maana Kenya hii, mimi Kalonzo Musyoka sitalala mpaka Ruto aende nyumbani. Nikisema harambee, one term, harambee. Hata ana bahati sana, ana bahati vile anavyoenda. Hata hiyo one term akicheza ataambiwa na Kenya, toka. Si namna hiyo? Kwa hivyo lazima sasa mjue, huu ni wakati wa mapinduzi ya wananchi wazalendo ambao ni patriots. Ndio chama chetu cha Wiper Patriotic Front sasa ni Patriotic Front. Hamujawahi kusikia Kalonzo akiongea namna hiyo. Sasa namna gani? Mimi ni mwingine wa kuhakikisha William Ruto amesumbua Kenya, ameua watoto na lazima aende nyumbani. Lakini yale alifanya makanisa, hata makanisa tunawauliza watoke.
Juzi alipofanya Witima hapa, Witima ACK, alijaribu kuwaita maaskofu. Aliita askofu wa ACK na wewe. Kama mtu amekataliwa na mabishop, nyinyi watu wa Othaya mtakubali? Yeah. Yeah. Kwa hivyo basi, ndio nakamilisha kwamba aliposikia hawataki kupigwa picha na yeye, akatupilia mbali hiyo mkutano. Kwa hivyo ni wakati wa watu wa Othaya, vile ndugu Riggy G amesema, nyinyi muwe mstari wa mbele kukomboa Kenya. Tunataka tena tuone wangapi wako mstari wa mbele hapa Othaya. Mungu awabariki na alaze roho ya mzee wetu Mwai Kibaki forever in everlasting peace. Amen.
Thank you. Tuko na kazi toka Mulembe, Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Othaya harambee! Othaya harambee! Nyeri County harambee! Watu wa Othaya, sisi tuko hapa sababu wahenga walisema mbiu ya mgambo ikilia kuna nini? Kenya nzima leo imekuja Othaya sababu wiki jana sisi tulihuzunika kama Wakenya kuona watu wa Othaya wakipigwa tear gas wakiwa kanisani. Wamama wetu wa Othaya, watoto wa Othaya, watoto wa Nyeri County walipigwa wakiwa kanisani. Ndugu yetu Riggy G, yeye ndiye alikuwa amelengwa. And what we saw was an attempted assassination of an opposition leader and the second deputy Republic of Kenya. Na ndio sababu mumeona tumetoka pande zote za Kenya kuja hapa nyumbani na Riggy G kuambia Bwana Kasongo, Ongo, bora utakuwa as a united alternative government, tunaenda kushikana kama wale walinzi wa ufalme wa Ufaransa, wanaitwa Musketeers. The Musketeers had a motto, all for one and one for all. Yeyote atakayeguzwa, sisi sote tutakuwa tumeguzwa. Na hii sio tafadhali, hii tunasema shetani aliyekuja hapo Othaya akaingia kanisani akaumiza kina watoto, shetani afanye nini? Shetani afanye nini? Baki kwa muhula wa pili. Sisi tukisikia kuna shida hapo Othaya kwa mlima, nataka mjue hii ya kwamba mlima huu muko na marafiki. Twataka tuseme, msikubali muuziwe woga. Hatutakubali siasa ya 41 against 1, siasa ambayo ilidemonize watu wa mlima. Sisi hatutakubali siasa hiyo irudi tena. When you walk mlima huu, know that you not walk alone. You have friends, na tumeamua tutatembea pamoja vile mmetuona hapa hadi mwisho tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao, Bwana Kasongo aende nyumbani. Tumeamua pia tutakubaliana, Wamalwa anataka kuwa rais, Kalonzo anataka kuwa rais, na Karua na Matiang'i, Riggy G na huyu Muturi, lakini tutakubaliana mmoja wetu, tushikane sote nyuma yake, sawa sawa? Mwisho wa jamii ya mlima, ninyi huwa mnasema ukienda kuwinda lazima ujue unawinda na nani. Gari hitagwo nĩ mũndũ nĩ mũndũ niwe. Huu ndio mwaka wa kuwinda. Huu ndio mwaka wa kuwinda. Tunaenda kuwinda uongozi wa Kenya, na hawa watu wamekuja hapa na Riggy G na Karua ni marafiki, mnaweza amini, twende tuwinde pamoja. Mwisho, tunasema ile safari Wamalwa na Kibaki walianzisha na huyu Kalonzo na Ngilu na Karua, tunataka mto urudi kwa mkondo wake. We want the river to return to the 202 course. Rui rucoke mukaro.
Asante, Mungu awabariki. Thank you, God bless you.
Asante. Harambee! Tuko na dada wetu, mama wetu, kiongozi wetu, ngatha itũ ya rũrĩrĩ, Mheshimiwa Martha Wangari Karua.
Othaya oye! Othaya oye! Mambo hapana, one term. Mambo ati mambo Kenya yote mambo. Kabla ya kuongea nanyi, reke introduce murembo ũyũ wĩ haha nĩguo ehere mũhote kũnyona. Kairĩtu gaka nĩ kanyu, nĩ ga gũkũ Nyĩrĩ, getagwo Karen wa Mwangi, karenda gĩtĩ kĩa women rep na kĩama gĩa People's Liberation Party. Ngũmwĩra atĩrĩrĩ, tondũ aria nĩ aingĩ na nĩ ũtukũ, Karen ndũkĩnjĩtĩkĩrie wage kwaria no ũmerire hai. Ngũnyitĩire.
Othaya hoye! Harambee! Harambee! Niongee lugha ya mama, niĩ njĩtagwo Karen wa Mwangi na nĩ niĩ ndĩrenda gĩtĩ kĩa maitũ wa kaunti mũciĩ wa Nyĩrĩ. Na ndĩmwĩre sisi wote ni watu wa one term United Opposition, tunapeleka Kasongo nyumbani mapema sana. Asanteni sana.
Reke ndĩmwĩre acoke mũhote kũnyona tondũ nĩ tũkĩiganaine na kairĩtu gakwa. Coka. Andũ aitũ, nataka mkumbuke mambo ya kupigania haki za Mkenya nilianza nikiwa Gen Z o hĩndĩ ya Moi, tũgĩtwarana na Moi tukamwangusha, lakini hatukuingia. Kiongozi wetu akiwa ni Mwai Kibaki. Miaka 10 tumekaa kwa upinzani, kisha tukaweza kuangusha Kibaki kwa serikali ya mseto ya NARC NAC. Na kutoka wakati huo Kenya ikaanza kuendelea mbele. Wakati wa 2007 vita ikatokea. Kibaki alikuwa ameshinda, lakini alikuwa ananyang'anywa kiti. Simba jike Martha Karua akafika pale KICC akasema haki lazima itendeke. Kama ni ya Mwai Kibaki ni ya nani? Ni ya Mwai Kibaki. Kama si yake si yake. Zikahesabiwa, Mwai Kibaki akapatiwa certificate. Na ndio Mwai Kibaki akachukua ndugu yangu Kalonzo wa Musyoka kama vice president. Nataka kukuambia, mkiandika historia mkumbuke kuandika. Kama Martha Karua hangetoka Gichugu aende huko KICC, Mwai Kibaki alikuwa amenyang'anywa haki yake. Ilipatikana nilipofika. Nikawaambia ni kura na sio kelele itahesabiwa. Mimi nawaambia sisi ni watu wa kusimamia haki. Tulikuwa tumesema kama sio Kibaki ameshinda tutawachilia, lakini kama ni yeye ameshinda, hata wapige kelele ya aina gani, basi tutashikilia. Na tukashikilia sababu mzee alikuwa amefanya nini? Ameshinda. Aliwafanyia kazi, hakuwafanyia kazi? Aliwafanyia kazi, hakuwafanyia? Mzee hakuwa mtu wa makelele. Nasikia Ruto akisema anafanya kama Mwai Kibaki. Wewe Ruto humjui Mwai Kibaki, humjui hata kidogo. Mwai Kibaki hakuwa mtu wa mdomo, hakuwa mtu wa kumpatia hadithi nyingi. Alikuwa mzee wa vitendo. Vitendo yake ndiyo iliongea na Wakenya. Wewe Ruto, fanya kazi, wacha domo. Kama iko kazi umefanya, wenye kupata huduma ndio wataelezea, sio wewe. Lakini sisi kama Wakenya tunasema Huwezi ukaenda kuwinda ndugu yetu Riggy G kwa kanisa ukataabisha watoto wa mama na hata ukakosea kanisa adabu, ukaikosea heshima. Mimi nataka muelewe kitu moja. Ruto hawezi kuendelea kufanya hiyo mambo sisi wote na Wakenya wote tukisema tumekataa. Sasa nawauliza, wangapi wamekataa katakata hatutataabishwa tena? Kenya yote ikisema ile wakati atagusa mmoja wetu hapa au azuie haki zetu au auwe watoto wetu, zote tutatoka nje kumfurusha, atakoma. Hii ni tangazo kwa Ruto. Hatutasimama maovu ikitawala. Ukiona tena mauaji ya kiholela, sisi tutatoka nje kukufurusha. Sio lazima Ruto amalize miaka 5. Kuchaguliwa sio title deed. Utuambie umechaguliwa. Kuchaguliwa ni kibarua, unaweza furushwa nje wakati wowote. Na sisi tunatoa onyo kwa polisi wetu, kwa jeshi letu, kwa watu wa NIS, mshahara wako ni Mkenya anatoa, sio Ruto. Hiyo sio pesa ya ukoo wa Ruto. Mimi nawaomba ya kwamba fanya kazi kulingana na kiapo chako cha kisheria. Ukipatiwa kazi ambayo ni ukiukaji wa sheria, sio lazima ufanye. Do not obey illegal orders. Ukitumwa uende ukataabishe Riggy G au mmoja wa upinzani au kanisa lolote au iwe ni msikiti, wewe usiende. Na ukienda wewe tutakupeleka Hague pamoja na Kasongo. Ya mwisho niambie Kasongo, ulienda Hague once, washahidi wote wakafariki. Siku moja tutajua ni nani aliwaua. Uelewe uliponyokea chupuchupu, lakini ujue utuangalie vyema, tutakurudisha Hague wewe. Angalia hiyo barua tulituma, jina yake ndiyo ya kwanza mshaambiwa na Kalonzo. Mambo ya Hague hamuendi kama kikundi, kila mtu anapelekwa safari yake. Wewe Ruto tunakumulika, endelea, lakini ujue Kenya iko chini ya katiba, sio chini ya vile wewe mwenyewe unapenda. Tumekataa katakata utawala wa kimabavu. Tumekataa katakata wizi wa mali ya umma. Hiyo mali tunataka itunze hawa watu wote, iwapatie huduma. Sisi tuko hapa kuwaambia kama upinzani tumeapa, yule mmoja wetu atapatiwa nafasi ya kupeperusha bendera, wengine wote watamfuata. Umoja wetu ni nguvu zetu, lakini utengano ni udhaifu. Kwa hivyo nikiwaambia PLP, PLP ni chama mimi naongoza, People's Liberation Party. Nikisema PLP useme tuungane tujikomboe. PLP, PLP. Nitarudi hapa Othaya, ziara ya PLP. Leo ulikuwa ni mkutano wa United Opposition, siwezi nikaanza mambo ingine, lakini nitarudi. Niko na kijana yenu kutoka Nyeri hataongea, anaitwa Kinyua wa Njeri, standing member of parliament, Nyeri Town. Na niko na wengine wengi, hata kijana mwingine hapa wa Bahati, lakini nikomeshe hapo.
Nipatie heshima wenzangu ambao hawajaongea. Riggy G, nikieleza hao watu wanipatie njia, iko kashughuli itafanya nitoroke mapema.
Haya, tumekupatia ruhusa.
Asanteni sana.
Mama amepewa ruhusa aende. Ni njamba kana ti njamba? Eh? Sasa tuko na cousin mwingine kutoka Kisii, Mheshimiwa Dr. Fred Matiang'i.
Haya, Othaya, harambee! Harambee! Othaya mnasemaje? Eti namna gani? Mimi hasa hata kama nikisimamia hapo, mimi nimewapenda tayari zaidi kwa hayo mambo mnasema. Lakini sasa tafadhali munisikize kidogo tu. Tumefika hapa vile wenzangu wamewaeleza, kwa sababu ya yale maneno maovu ambayo yalifanyika weekend iliyopita hapa Othaya. Asubuhi tukiwa kwa kanisa pale, nilisema viongozi wetu wa kanisa, hawa ndugu zetu ambao ni viongozi wako kwa serikali, wakati walikuwa wanatafuta kura, waliingia kwa serikali, walikuwa kila siku wanabeba mambo huko kusema wao ni watakatifu. Alafu sasa hata siku moja kiongozi wa kanisa akasema kwa uchaguzi huu the church has a candidate. Wakasema wameleta mtu mtakatifu, mtu mzuri ambaye atakuja kutufanyia maneno. Mtu anapiga watoto kanisa ni mtu mzuri kweli? Unajua, nataka kuzungumzia mambo mawili tu. Kule ninakotoka, mahali nililelewa, sisi mtu akisema asha, yani akisema la, kwa sababu kama hatutaki maneno kama hayo tunasema la, ama tunasema namna gani? Asha. Kupiga watoto, kudanganya wananchi, kudanganya hata wazee, kutuibia mali ya serikali, uongozi mbaya. Sasa ndugu zangu na dada, nyinyi watu wa Nyeri, mimi nafurahi kwa sababu ninasimama kwa mchanga wa Mheshimiwa hayati Rais Mwai Kibaki, ambaye aliweka historia kubwa katika ulimwengu kwa mipango yake ya elimu. Sasa tumefika wakati watoto wanashindwa kwenda shule 6 decades after independence. Haya ni maneno mazuri kweli? Na ni kwa sababu pesa inaporwa na serikali, watu wanalipwa kila wakati, ni kila siku watu wanabebwa kwenda State House kupewa pesa. Ndio nasema tafadhali, hizo pesa ziwekwe kwa elimu, watoto wetu wapate capitation, watoto wetu wasome, ama namna gani? Wale viongozi wetu wa kitaifa ambao wanapenda kusema eti hatuna mpango, tuna mpango. Tupee serikali tuwaonyeshe mpango wetu ni huu. Tutarudisha free primary education, tutarudisha free day secondary education, tutarudisha Linda Mama, tutarudisha Edu Afya, na tutaendelea na miradi ya serikali ya kuweka amani kwa nchi yetu. Na sisi mkitupea serikali, hatutawaua watoto, hatutapiga watoto tear gas na kina mama kwa kanisa. Hiyo ndio mpango wetu, tunataka kuendelea mbele kuongoza nchi yetu hii ya Kenya. Kwa hivyo wakisema eti wao uko na akili nyingi mpaka umeshindwa kuelimisha watoto, akili nyingi hakuna dawa kwa hospitali, mnakubali hiyo ni akili? Eti akili yako na, tuko na akili nyingi sana sisi viongozi, alafu mambo inashindikana tukionyesha hivi. Wananchi, hata nyinyi mnakubali kweli hiyo ni akili nyingi? Hapana. Ninawaomba tafadhali tushikane sisi wote pamoja, tusimame imara, tutetee katiba na tutetee nchi yetu ya Kenya. Na yale maneno yalikuwa yanafanyiwa Rigathi Gachagua last week, mpango wa hawa watu kuumiza huyu Rigathi Gachagua ni mpango wa kutuumiza sisi wote. Wanaanzia hapo, watakuja kwangu, waende kwa yule mwingine. Mtakubali maneno kama haya? Ninaungana na wengine kusema sisi tumeungana pamoja, Tunataka kuhakikisha kwamba serikali tujitetee namna hiyo, kwa sababu tutakuja kwenu tupange vile tutapanga, tuanze kujitetea. Lakini kwa sasa hatua ya kwanza tuhakikishe kwamba tunaheshimu sheria ndio, tunafuata katiba ndio, lakini wenzetu viongozi wetu wa kitaifa pia nao wafuate sheria, waheshimu katiba, wahakikishe kwamba ule uhuru tuko nao. Hatuhitaji idhini ya rais kuja hapa Othaya kusalimiana na nyinyi. Tunahitaji permission ya president? Hapana. Tunahitaji idhini ya rais kwenda kanisa? Hatuhitaji idhini ya mtu kwenda kanisa. Kwa hivyo Rigathi hahitaji idhini ya mtu kwenda kanisa, hahitaji idhini ya mtu yeyote kuungana na sisi na kukaa na Wakenya wengine kuongea mambo ya maendeleo ya Kenya. Kwa hivyo sisi tutazidi kukaa pamoja na tutazidi kuungana na tutatembea katika safari hii kuhakikisha kwamba majaliwa ya Mwenyezi Mungu tumepea Kenya serikali mpya mwaka ujao ambayo inajali wananchi kuliko hawa waungwana. Mnakubaliana na sisi? Serikali mpya.
Asante.
Asante sana. Asante sana na Mungu awabariki. Asante sana.
Thank you. Tunaendelea vizuri. Niko na kiongozi wetu, ndugu wetu kutoka hapa Mlimani, the Honorable Justin Bedan Muturi.
Othaya oye! Othaya oye! Nĩguo mumagira kaĩ mũraiguĩte ũmũthĩ kwarehe thĩna tũnyitane na andũ mũndũ ithuĩ tũtirĩ andũ a kwenderio guoya nĩ ũhoro wa ma. Sisi tumekuja hapa kwa sababu moja, kuguza mmoja wetu ni kutingiza, kujaribu kutingiza mlima, na huu mlima hautingiki. Tunataka kumwambia William Ruto, unasema ati viongozi wa upinzani hawana akili. Juzi alikuwa hapa Nyeri. Juzi alikuwa hapa Nyeri. Akaita watu viongozi kadhaa wale anapea pesa. Akawaambia, unajua nyinyi ndio mlinipatia kiti. Mimi siwezi kuachana na nyinyi niende nikatafute wapumbavu. Si mlisikia akisema hivyo? Akasema hawezi kuachana na nyinyi ati akatafute wapumbavu. Juzi Ijumaa alipokuwa na wapumbavu, si mnajua wapumbavu? Si ni yeye alisema? Kwani sisi tulimsemea? Alisema hawezi achana na sisi akatafute wapumbavu. Alafu Ijumaa alikuwa kwa wapumbavu. Akaambia wapumbavu kwamba nyinyi ni watu uko na akili sana. Ati siwezi muachana na mambo ya Rigathi na Kalonzo na hao wengine kwa sababu ni wajinga hawana akili. Sasa Ruto, kwani Ruto unabeba namna gani sisi? Ukiwa hapa unatuambia wala ni wapumbavu. Ukienda kule unasema sisi hatuna akili. Sasa huyu si ni mtu amechanganyikiwa? Hiyo ni sababu moja ya kupeleka Ruto nyumbani. Sababu ya pili, Ruto tunakuuliza, unataka kuua Wakenya na vijana wetu wangapi ndio utosheke? Unataka kuua wangapi? Alafu Ruto unatudanganya, unasema ati watoto nitalipa. Kwani kuna bei ya roho ya mtu? Bei ya one life ni pesa ngapi? Ruto tukamwambia kama unataka kuua watu ndio walipe, sasa tunataka kupatia suggestion, proposal, na lazima hii utimize. Ruto, kama unataka ukiua mtu ulipe, sasa wewe tutafanya namna hii. Tupatie mtoto yako moja, tuuawe, tuue, alafu tukulipe. Kuna mzazi ambaye anataka mtoto yake auawe?
Sasa vile ile kimefika ni kwamba Ruto amepora nchi, ameimaliza. Tumeambiwa hapa masomo ndio hiyo imezoroteka, imeisha. Mambo ya afya imeisha. Mashamba ameiba mpaka ujue hata siku gani. Sasa sisi tunasema kwa sababu hizo zote lazima ni Ruto akuwe one. Ruto one. Na Ruto kitu kikubwa tukupeleka nyumbani Sugoi, ujue sisi, because we are the alternative government. Tukiingia tu namna hii, William Ruto, hiyo mali ya Wakenya umepora, lazima tutakujia, tukukamate, tukupeleke kotini, na hiyo mali turudishie hii wananchi wa Kenya. Harambee! Harambee! Na Ruto, wewe endelea na wale watu ambao vibaraka uko nao hapo. Unawaita kule Ikulu, State House. Unaita viongozi ya wale vibaraka wako. Unawaambia ati msijali ile mambo ninaongea na ODM. Ati sio kitu mbaya. Hakuna vitu watachukua, tutazungumza tu, lakini kiti kimoja ambacho hatuwezi kuzungumzia ni kiti ya rais. Nako kale kangine pale, kale ka soprano kanapiga makofi. Nani yako kanapiga makofi, ili hali Ruto amesema kile kiti ambayo haiwezi kuzungumziwa wakizungumza na ODM ni kiti ya rais. Sio inamaanisha hii ya soprano imeenda? Alafu kanapiga makofi, kanaambia watu Ruto ni fire, si fire? Si kweli Ruto ni fire? Ujue Ruto ni fire, anakaambia hapo hapo kakiwa kameketi. Ati kiti hii uko nayo haiko, imeenda. Na ndio sababu umesikia ule mama anaitwa Gladys Wanga amesema ati wanataka serikali 50-50. Ati wanataka shares, wamesema shares. Si walifukuza Riggy G akisema ameongea mambo ya shares? Sasa wanaitisha nini? Si wanaitisha shares? Wao watu wanachukua ufala ama sio ufala? Sasa mimi wanasema, walisema Riggy G ati ameongea mambo ya shares. Sasa ndio sababu naona hata Ruto akiongea anasema wale ni wapumbavu. Si ndio alisema? Kwa hivyo wanatakiwa kujua kwamba huyu Kasongo sisi tunamuelewa. Si alikuja hapa amebeba Biblia? Mwathani agocwo. Githĩ gwatũinagĩra? Sisi tunataka kusema hivi tukiwa hapa Othaya. Hii mlima, hii mlima, William Ruto, hata ujaribu vipi, hautaigawanya. Hii mlima ni kitu moja. Hii mlima ni kitu kimoja, na hata ujaribu, hata utumie Soprano, utumie Ichung'wah, utumie nani? Wakina Wamuchomba, hii mlima ni kitu moja, hautagawanya. Harambee! Harambee! Ngai aromũrathima andũ a Othaya, nĩndakena mũno nĩ ũguo mwaumĩra na njĩra ya gũka gũtũnyita ũgeni na kũrũgama hamwe na kiongozi mwenzetu, Gĩtungati, kũrũgama hamwe nake na twĩre Ruto akahutia ũyũ nĩguo akamenya kĩrĩa gĩatũmire kĩrĩa. Harambee!
Asante.
Asante sana.
Haya, kabla sijaita kiongozi moja, ningetaka kujua watu ya Othaya, chama yenu ni gani? Chama yenu ni gani? Nikisema DCP, mnasema Sikiza Ground. DCP! DCP! Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP, DCP, DCP. Niko na kiongozi Deputy Party Leader wa DCP, Senator Cleophas Malala.
Hapa ni Othaya. Othaya mnasemaje? Mnasemaje? Mimi nimetoka kule Western Region. Na huko Western Region wamesema Ruto must go. Hapa mnasema Ruto must go? Hebu tujaribu. Ruto must go. Ruto must go. Ruto must go. Ruto must go. Aende, must go. Mwizi. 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 Harambee! Huyu jamaa tutampeleka nyumbani. Wiki iliyopita tulikuja hapa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Vile tulikuwa ndani ya kanisa, William Ruto alituma mbunge wenyu na watu fulani wakuje watupige ndani ya kanisa. Na vile walikuja kule, walikuwa wanatafuta maisha ya Riggy G. Walitaka kupiga Riggy G risasi. Juzi tumeenda pale kwa Inspector General, yule IG, tukaingia kwa ofisi yake. Hapo ndio nilijua huyu Riggy G ni mwanaume. Aliangalia huyo Inspector General Kanja kwa macho, akamwambia, wewe Kanja, wewe ukitaka kuniua, nimejileta hapa leo, wewe uniue kwa ofisi yako. Huyu Riggy G aliambia Inspector General kwamba afadhali auwe yeye, lakini aachane na wamama na watoto wa Othaya. Tuliambia Inspector General kwamba tuko na two conditions, kwamba mkitaka tuache hii maneno, wale maaskari ambao walikuja kutupiga hapa marisasi mpaka washikwe, wakamatwe na wafutwe kazi. Vile vile, Riggy G alisema kwamba hatutaacha hii maneno kama William Ruto hajashika wale askari ambao waliua Gen Z wetu wakati ya maandamano. Sisi tumesikia jana William Ruto akisema kwamba ako tayari kurejeshea na kucompensate wale Gen Z ambao waliaga. Akasema ati kwamba hao ma Gen Z, ati those are heroes. William Ruto, tunataka kukuuliza kama hao watu ni ma heroes kwako, mbona uliwapiga risasi mpaka kuwaua? William Ruto anaua vijana wetu. William Ruto, ukiandika kwa WhatsApp, anatuma watu usiku, wana abduct wewe na anakunyonga. We want to ask William Ruto, you've killed the youth of this republic physically. You are now killing them and killing their dreams. Juzi mumeona ameharibu masomo. Ati anasema watoto wote waende shuleni bila hata school fees, bila hata uniform. Tungependa kuambia Wakenya kwamba the World Bank imekopesha pesa serikali ya Kenya ya free secondary na free primary education. William Ruto amekula hiyo pesa. Sasa anaambia wanafunzi ati waende shuleni bila school fees. Sisi tumesema tukitaka kuweza huyu William Ruto next term, sa amesema watu waende bila school fees.
Wazazi wote Kenya msilipe, tupeleke bure, tuone kama hizo shule zitafanya kazi. Tukubaliane hiyo? Watu waende shule nini? Bure. So William Ruto, sisi huyu jamaa, acha nikwambie, kama iko mtu anatetemeka saa hii, William Ruto alifanya hesabu mbaya. Alikuwa na huyu Riggy G kama deputy president, akarusha Riggy G. Akawa na mimi kama secretary general, akanirusha. Akawa na Justus, akarusha yeye kama attorney general. Sasa alikuwa anakimbilia kuenda kule Nyanza, ati anajua kwamba Raila akishatoka, ati sasa yeye ndio atachukua ile ya Nyanza. Leo Gladys Wanga ameambia William Ruto ati ndio ODM na UDA wafanye kazi pamoja, ati wagawane serikali 50%, 50%. Sasa leo nimekuja hapa kuambia ndugu yenyu huyu Deputy President bandia anaitwa nani? Soprano. Sasa William Ruto anataka kurusha Soprano baada ya kumtumia kunyanyasa ndugu yake. Sababu wanasema ati 50-50. Lakini sisi tumesema sisi hatujali. Ukiangalia huyu Karua, Justus Muturi, nyinyi watu wa mlima mtatupatia kura milioni 6. Huyu Kalonzo yeye amefunga watu wa Eastern na watu wa Ukambani, atatuletea kura milioni 3. Huyu Matiang'i amefunga kule Kisii, atatuletea kura ya Kisii yote 1.5 million. Na kule Ingo, kule nyumbani, huyu Cleophas Wahungu Malala na Eugene Wamalwa na George Natembeya, tutaleta kura zetu milioni 4 hapa kwa hii camp. Ndio maana mnaona William Ruto ameanza kubabaika. William Ruto ameanza kutetemeka. Huyu William Ruto tumeshika yeye makende, tufinye tusifinye? Tufinye tusifinye? Aende nyumbani asiende? Huyu jamaa tumemalizana na yeye. Tumemalizana na yeye. Ameenda kule Kisumu, anadhania amepata Wajaluo wote. James Orengo amekataa mambo yake. Babu Owino amekataa mambo yake. Owalo wamekataa mambo yao. Hao viongozi wa kutoka kule Nyanza wamesema watatoka kule wakuje wajiunge na sisi tuunde serikali ambayo inakuja. So when we tell Kenyans that we are serious about ejecting William Ruto, we are very serious. Jambo la mwisho, mimi nataka kuwaonya na mnisikie, vuvuzela inyamaze. Mimi nimekuwa Secretary General wa UDA. Mimi nimekuwa nikikaa kwa cabinet na William Ruto. William Ruto ako na njama kubwa ya kumaliza jamii ya Mkikuyu. Mimi nawaambia na munisikie, mimi sio Mkikuyu. Mimi nawaibia siri. William Ruto ako na njama na akasema ako na formula ya kuwamaliza. Formula ya kwanza, awamalize kiuchumi. Ndio unaona ameanza na kuanza kumaliza mambo ya kahawa, mambo ya majani chai, mambo ya maziwa. Jambo la pili, William Ruto akasema hawa Kikuyu wanazaana sana, so nataka niwamalize kwa kuregesha pombe haramu.
Ati ndio mkikunywa pombe inamaliza machine, badala ya kulala juu ya kitanda mnalala chini ya kitanda. Na formula ya tatu, William Ruto amesema anataka kumaliza viongozi wengi. Sasa ameweka risasi hapa kwa Riggy G. Sisi tunaambia William Ruto, kama wewe ni mwanaume, jaribu uguse huyu Rigathi Gachagua, utaona hii Kenya mahali itaenda. Tumetangaza kwamba tarehe 16, kama William Ruto hautakuwa umeshika wale maaskari walikuja kutupiga hapa Othaya na wale ambao waliua majenzi, sisi tunatangaza maandamano Kenya nzima mpaka uende nyumbani. Aende asiende? Aende asiende? Mimi niko na swali. William Ruto anawaita nyinyi ni wapumbavu, lakini mimi nataka kujua kama leo nyinyi mnajua nyinyi ni wapumbavu ama nyinyi ni werevu. Na niko na mtihani yenyu. Niwapatie mtihani nisiwapatie? Mko tayari? Niko na swali nne. Swali ya kwanza, leo hii William Ruto akisimama kura, muende hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na sura ya Riggy G, mutapigia nani kura? Mutapigia nani kura? Mmepata. Swali ya pili, leo hii mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na Kalonzo Musyoka, mutapigia nani kura? Mutapigia nani kura? Mumepata. Swali ya tatu, leo hii mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na Matiang'i, mutapatia nani kura? Mutapatia nani kura? Swali ya mwisho, na hii ni ngumu kabisa, hii mkianguka tutajua kweli William alikuwa anasema ukweli. Swali ya mwisho, leo hii mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na kondoo, mtapigia nani kura? Mtapigia nani kura? Hebu tuone watu wa kondoo, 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 kondoo. Haya, nataka kujua nyinyi ni watu wa DCP. Nataka tuwafundishe. Mnajua huyu Riggy G ndio party leader wa DCP. Mimi ndio deputy party leader wa DCP. Wakati walikuwa wanamtoa, mimi nilisema kama mnatoa Riggy G, hata mimi natoka na yeye. Nataka muingie kwa chama cha DCP, mjiandikishe. Wanajaribu kusema hii chama ni ya mlima. Hii chama sio ya mlima peke yake. Hii chama ni kama mtoni ambaye inaanzia kule kwa mlima, inateremuka, inakata Narok, inakata Rift Valley, inafika mpaka kule Western. Ndiposa kwa by elections zilizopita, sisi kama chama cha DCP tulichagua MCA kutoka kule Kakamega County kwa ward inaitwa Kisa East. Huyo MCA alisimama kwa chama cha DCP, akapigana na UDA na ODM na tukawashinda wote. Muliona tulipeleka vita kule Narok, UDA wakaweka mtu, ODM wakaweka mtu, DCP ikaweka mtu. Kule Narok tulishinda hiyo kiti na DCP. Muliona pale Nairobi mahali makabila zote zinaishi, DCP ilishinda kura ya Kariobangi pale. Mimi nawaomba tafadhali, hapa Othaya mahali mtoni ya DCP inaanza, mimi nawaomba kutoka kwa MCA kwenda katikati mpaka juu, mnapigia chama gani? Nataka nikisema DCP mnasema sikiza ground. DCP! DCP! Asanteni sana.
Harambee! Sasa ndio tuingie viongozi. Nimonogire kama muhe ũhoro. Muko sawa? Niko na kiongozi wa Masai, Senator wa Kajiado, Mheshimiwa Seki, huyu ndio senator wa Kajiado.
Haya, tusalimiane, tusalimiane, tusalimiane watu wa Othaya, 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 Othaya. Harambee! Harambee! Niko na story ya kupeleka Kajiado. Kumbe walikuwa wanachokoza nyuki. Wanaleta watu wachache kidogo, warungu, wakijaribu kutisha kiongozi wa taifa letu, kiongozi wa Mlima Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kumbe mnampenda namna hiyo, ndio mkaingia namna hiyo. Wacha tusikie, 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 tusikie. Tusikie sauti, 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 sauti. Bado, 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 bado kidogo. Tunataka kumuonyesha Kasongo Othaya ni UDA. Hebu tumuonyeshe, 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 tumuonyeshe. Aende na akiendanga kabisa.
DCP sio UDA.
DCP. Ajue kwamba ni DCP iko hapa ground. Ama namna gani? Wacha tuseme hivi. Mimi nimekuja kusikia na kuona ni nani huyu amekuja kuharibu kazi ambaye Wakenya wamekubali. Nani huyo? Tunataka kusema hivi, nchi yetu ya Kenya ni nchi iko na amani, na Kasongo hawache kuharibu ya amani ya Wakenya. Kumguza Riggy G ni kuguza Kenya nzima. Na mimi nimepeana pale mambo ya kusema ya kwamba Riggy G, Kalonzo Musyoka, viongozi wote wa upinzani wakishikwa na wakiumizwa, niko tayari kusimamisha kila kitu katika kaunti ya Kajiado, kwa sababu hatuwezi kubali mtu ambaye hata yeye mwenyewe alikuwa amepewa nafasi na Wakenya na akapewa nafasi na Uhuru Kenyatta azunguke Kenya nzima bila shida yoyote, na saa hii anatumia maaskari kuhangaisha viongozi wa Wakenya. Hatuwezi kubali. Kwa hivyo hiyo ni lazima nikuje niwaambie watu wa Othaya, Nyeri ya kwamba Wamasai wanasimama na nyinyi. Wamasai wanasimama na watu wa Othaya. Wamasai wanasimama na Riggy G. Tuko pamoja. Harambee! Harambee! Wacha Kasongo arudi nyumbani 2027. Asante Your Excellency, tutazidi kusimama na wewe na kusimama na watu wako. Mungu awabariki sana.
Asante. Haya, nĩ ũndũ thiĩte wega. Nĩ mũkwenda rĩu kũigua itungati. O mũndũ ũrĩa wĩna rwĩmbo ndakone kura cia kĩrĩma ĩ hakuhĩ. Wapi ile mwimbaji? Eh, hakuhĩ. Ako wapi? Eh? Ako wapi ile mwimbaji? Ndukona kura cia kĩrĩma aya. Ũkũinĩra. Nĩ ũkũinĩra hau. Haya, patia abo mũnengera cenjamũre kidogo ndio tuingie second round. Haya, hũrithia rwĩmbo rũu. Patia haya microphone.
Eni. Harambee! Haya, twende twende. Weka kofia hivi.
Cia bũrũri nĩguo.
Senator wa Kiambu, Gitungati 001, Senator Karungo wa
Ndĩ mũtiramenya niĩ ndĩ mũndũ wa mohoro. Twarĩ gũkũ Sunday nĩ matũhũrire. Rĩu ndaigua tondũ Kasongo naguo athiĩ TV-inĩ nĩgetha erorere ũrĩa Riggy G ekuuga mayao. Na tondũ arerorera akĩrĩaga mũtungo mayao, ndĩrenda tũmuorote nginya mũtungo ũcio ũcame gĩtũngũrũ mayao, si ndio? Ile kamera Kasongo anaona sijui ni gani ama ni hii. Nataka tupoint tuambie wewe Kasongo, wewe Kasongo, wewe tunakupeleka nyumbani. Si hiyo ni declaration? Na tondu ithuothe nĩ tugĩte nĩ DCP, angĩkorwo wĩna ngũbia ndĩrenda tũmĩrute tũmuorote nayo nĩ ngirini, tondũ gũkũ nĩ DCP. Hii ni DCP, DCP kila mahali Kenya mzima. Si mambo ndio hayo? Na tondũ nĩ twauga ũguo rĩ, ĩ mau mohoro nĩ mohoro kuma Othaya ũgĩthomerwo nĩ niĩ Karũngo wa Thang'wa. Aikari a Othaya na Mount Kenya handũ ya rũma ũmũthĩ kwĩra Kasongo no nginya makamũinũkia. Oro kahinda-inĩ kau aikari a Othaya na Mount Kenya handũ ya rũma nĩ maiga mũndũ wothe ũrenda kũingĩra kĩrĩma no nginya agere he Rigathĩ GACHAGUA. Si mambo ndio hayo? Oro kahinda-inĩ kau nĩ marutĩra William Ruto onyo, mamwĩra wona oraga Rigathĩ wa GACHAGUA kũu nĩ kũraga kĩrĩma. Na ndio leo tunafanya declaration hapa tukiwa Othaya kwake nyumbani Mwai Kibaki, tunasema ukitaka kuingia mulima unapitia Rigathi GACHAGUA. Wewe William Ruto, wewe unasema unataka kumuua Rigathi GACHAGUA. Kuua GACHAGUA ni kuua hii mlima. Na ya mwisho, declaration ya mwisho, na si umesikia wakisema ati wewe kama hauna school fees upeleke mtoto hatafukuzwa. Si umesikia? Si umesikia Kasongo akisema hivyo? Na umesikia mtu ya Soprano akisema hivyo? Nyinyi mko na pesa, mko na pesa. Kwa hivyo hapa tunatangaza declaration tukiwa Othaya, sababu wazazi hatuna pesa. Kuanzia next term tunapeleka watoto shule na hatutalipa kitu, hatutalipa kitu. Na si walisema hawatawafukuza? Sisi tunasema hatuna pesa sababu wametufukuza na wamefukuza watoto wetu. Mimi nawapenda na majenzi wote tunasema top shota, top shota, top shota, top shota, top shota. Asanteni na Mungu awabariki.
Haya, nyinyi hapo magari muache kuharibu mkutano. Wale mlikuja mkutano, mngoje mkutano iishe, si ndio? Tuko na senator wa Laikipia, Senator John Kinyua.
Harambee! Harambee! Tulisema ya kwamba huu ni msafara wa mamba. Huu ni msafara wa mamba na wale wengine ni burukenge. Siku ya leo sisi tumeamua ya kwamba huyu Kasongo ni ũndũ wa gũthũkia gĩthomo tukauga nĩ ũndũ wa gũthũkia gĩthomo tukauga nĩ ũndũ wa kuongerera uchumi. Na alituambia ya kwamba ati ni bottom up. Mimi nikasikia bottom up na wewe ni oe bottom ĩngĩthiĩ up kĩrĩa kĩ mũhuko no gũitĩka gĩkoywo na wheelbarrow. Kwa hivyo siku ya leo tunasema ya kwamba Kasongo ameharibu masomo, ameharibu mambo ya matibabu. Tunasema ni harambee! Harambee!
Thank you.
Na huyu mtu Githinji awachane na sisi. Arageririe Rigathi wa GACHAGUA, tunamwambia ajaribu.
Ajaribu. Harambee! Na kwa hayo mengi au machache, nataka kusema Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo abariki sana hapo, bariki asisahau tena mimi John Kenyo, asanteni sana.
Gitungati Murang'a 001, Senator Joe Nyutu.
Othaya oye! Harambee! Andũ Othaya, nĩ inyuĩ mumĩrĩte ũguo nĩ kwenda njamba ĩno, njamba ĩno harĩa ĩgatwĩra tũgere nĩ tũkagera. Nĩ aigana maraiga nĩ tũkagera harĩa Rigathi wa Gachagua agatwĩra tũgere tũgere tũgere. Rĩu nĩ mũĩ sisi ni watu wa kusikiliza ground, si ni kweli? Kwa hivyo nikaamua wacha nitoke Murang'a nije hapa Nyeri nijue mnasemaje. Nyeri mnasemaje? Nyeri mnasemaje? Semeni tuinue mikono, one time, one time, one time. Twasema asanti, twasema asanti, twasema asanti, ewe Mungu. Nasema asante kwa Mungu kwa kumuokoa kiongozi wetu huyu siku ya Jumapili hapa Witima.
Ngoja kidogo Senator.
Tunaelewana?
Senator, ngoja kidogo. Nani huyo anaondoa gari ya sound? Wewe kama umepeana gari ya sound, ngojea mkutano ishe. Usitoe gari kwa sound ati kwa sababu kiongozi wako ameongea. Hiyo ni kukosa adabu. Yeah. Hiyo maneno hatutaki. Tuendelee.
Asante sana. Nilikuwa nawaambia watu wa Othaya tumshukuru Mungu kwa sababu Mungu ndiye aliyeokoa kiongozi wetu Riggy G kutoka mikononi mwa William Ruto, huyo mfidhuli, siku ya Jumapili. Si ni kweli? Tutikwenda ukiaria muno aria nĩ aingĩ, no to twende kwĩra William Ruto, na tumemuuliza kwingineko, kama Rigathi Gachagua ako na deni yako utuambie, tutachanga tupeleke damu ya watoto, aende awaulize wanataka damu kiasi gani, asiendelee kuua watoto wetu. Kweli si kweli? Harambee! Asanteni sana Othaya.
Haya, tuko na Mheshimiwa Jane Kihara.
Othaya hoye! Othaya hoye! Gen Z mko? Gen Z mko? Safari hii nyinyi ndio mtaokoa Kenya, Gen Z. Dedan Kimathi aliingia msituni akiwa na miaka 23. Aliingia akiwa Gen Z na ndio tuko na huu uhuru. Kwa hivyo ni nyinyi tunategemea, kwa sababu kesho yenu ndio Ruto ameiba. Inyuĩ mũragĩa twana gũtirĩ kĩndũ mũgakora twaga kũruta Ruto. Siasa ya chai, hakuna siasa ya Gashina Keni, ni kutoa nani? Ni kutoa nani? Harambee! Harambee! Angerotoma.
Haya, tuko na Mheshimiwa wa Kipipiri, the Honorable Wanjiku Muhia. Ngatha ya rũrĩrĩ.
Harambee! Harambee! Othaya mnasemaje? Salamu kutoka Nyandarua. Nataka kumshawishi Mheshimiwa Ruto mambo mawili. Ya kwanza, akitishia Riggy G maisha, ajue anatishia mlima maisha. Ya pili, kupigana kanisa, police brutality, anapiga watoto na tear gas, anapiga wamama ambao walimchagua, wale marafiki zake wanatumika hivyo. Achunge sana kama ni devil worshippers, kwa sababu hiyo ni shetani kwa kanisa. Ya mwisho, gotora
Njambagia ngoma nginya rĩrĩa ngakua. O mũtheru. Hamwe na arĩa mamumaga thutha. Harambee!
Asante. The Honorable Major Donk, mjumbe wa Embakasi Central.
Harambee! Andũ a Othaya, kũrĩa Nairobi tũroiga one term. Haha Othaya mũroiga atĩa? Ĩ Nyĩrĩ mũroiga atĩa? Ndiraigua. Niĩ ngũkĩte o kuona ũrĩa andũ a Nyĩrĩ maroiga nĩgetha nyone, tondũ angĩkorwo Nairobi maroiga one term, Nyĩrĩ maroiga one term, Mombatha maroiga one term, harĩa mũndũ ũyũ angĩgerera ndirona nĩkũ kana nĩ atĩa? Koguo tũmwĩre athiĩ akiuma. Asanteni.
Haya, Mheshimiwa wa Kigumo, the Honorable James Munyoro.
Othaya oye! Othaya oye! Gen Z mpo? Rekei ndĩmũrie. Githĩ ti ithuĩ twathurĩte mũthuri ũcio wetagwo Ruto? Tulimwambia aende auwe Gachagua. Tulimwambia auwe vijana yetu. Tulimwambia atukate mshahara yetu. Sasa areciria nĩ egũtũragĩra kanitha. Mimi nataka kuwaambia tumetoka Murang'a, sisi tumeamua na tuliamua kitambo. William Ruto atajua ile kura ilimuingiza ndio itamtoa. Na nĩngũmũũria kĩũria. Mũndũ ũrahũra ciana na atumia kanitha ahoyaga Ngai kana caitani? Ahoyaga Ngai kana caitani? Nĩ mũkuoya kura? Mũtikĩnyithie. Ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a, ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a, Jesu akĩnjoya aha kĩndũ kĩrĩa nguo cionokia gwa Kasongo gwake rĩngĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega.
Mheshimiwa wa Roysambu, Kamande Mwafrika kutoka jijini Nairobi.
Harambee! Jeshi power! Jeshi power! Wiki iliyopita Kasongo alisema ati watoto wa maskini waende shule bila uniform, ati waende na nguo ya nyumbani watoto wa maskini. Tunamwambia hivi, ithuĩ andũ a kĩrĩma tũĩ gwaka na gwakũra. Ithuĩ ti ithuĩ twamwakire, ithuĩ ti ithuĩ twamwakire. Ũcio tũkamũrokera tene ta rĩrĩa marateire nyina, ũcio tũkamũrokera tene ta ndubia. Harambee! Harambee! Mungu awabariki watu wabaya.
Asante. Tuko na mheshimiwa wa Starehe jijini Nairobi, the Honorable Mwago, kijana wetu.
Othaya oye! Vijana fire! Vijana fire! Kwanza kabisa nianze na kuwashukuru watu wa Nyeri kwa sababu ya kutuzalia viongozi, si ni kweli? Kila wakati Kenya ikiwa kwa kona, mnatuzalia viongozi shupavu, si ni kweli? Eti nyo mwasheria Dedan Kimathi wa Shiori akainukia Muthugu, mugituciaria Mwai wa Kibaki akainukia Moi, na rĩu nĩmũratũnengeria Rigathĩ wa Gachagua ainukie Kasongo. Ngatho cia mwanya kuma ngoro gĩtina andũ a Nyeri. Na kama Rais Ruto anacheza na hakuna siku uongozi na revolution inaongozwa na mtu wa Nyeri inaanguka, si ni kweli? Kutoka Kimathi akapeleka Mzungu, Kibaki akapeleka Moi, sasa anacheza na Jenerali Rigathi Gachagua, kweli? Si lazima aende? Vijana fire! Sasa tunaingia kwa vita na William Ruto, si ni kweli? Lazima tukue na kura na ID card ili tupeleke ujamaa Sugoi, si ni kweli? Na pia sisi kama vijana wa Nairobi tumekubaliana hakuna kiongozi wetu ataguzwa na mtu yoyote. Tuta protect Rigathi wa Gachagua na viongozi wetu, na tukipiga kura tulinde kura zetu. Hivyo venye anajipiga kifua taiba, alale aote tena, alale aote tena.
Safari ya Sugoi ni lazima. Vijana fire!
Asante.
Vijana fire!
Thank you.
Asanteni sana na Ngai amũrathime.
Mjumbe wa Tetu, the Honorable Geoffrey Wandeto.
Othaya eh! Othaya! Ici nĩcio ciana cia Mau Mau. Ũũ nĩguo mumagĩra. Thengio mũno Othaya. Twarĩ kiumia kĩu kĩrathirire twarĩ na Riggy G kũrĩa Wĩtima. Magĩtwĩra atĩ tũtigoka Othaya nĩ magũtũhũra. Nĩ ithuĩ aya kana ti ithuĩ aya? Tumefika hatujafika? Kasongo alikuwa anataka kutuua. Twahũrirwo na tear gas na rithathi ndagĩka 40. Mendaga tume tũre matũhũrĩre kahũa-inĩ rithathi nĩgetha morage mũtongoria witũ Rigathĩ wa Gachagua. Ni muuaji si muuaji? Ni mwizi si mwizi? Jambo la pili, kiongozi wetu Rigathi Gachagua, mimi nikiwa hapa Othaya na tukiwa na hao wananchi wa Othaya, tunataka kukubarikia uende ukatafute kiti kama rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya. Aende asiende? Aende atafute kiti. Wacha tubariki Riggy G, tubariki Riggy G, tubariki Riggy G, tubariki Riggy G. Wacha tubariki Riggy G. Wacha tubariki Riggy G. Ya mwisho, ya mwisho, Riggy G amefunga hapa mlima, si amefunga vizuri? Tunataka kuuliza viongozi wetu wale wanashirikiana na Riggy G, nao wafunge kwao, si ndio? Kalonzo Musyoka afunge huko Ukambani, si ndio? Na afunge huko Coast. Tunataka Matiang'i afunge huko Nyanza na huko Nyamira, si ndio? Tunataka Eugene na Natembeya na huyu kijana yetu Malala wafunge Western, si ndio? Ili hii kazi ya kufukuza Kasongo isikuwe kazi ya mwanaume mmoja, si ndio? Sote tushikane ili tumfukuze. Harambee!
Asante.
Harambee! Asanteni Othaya, asanteni Othaya, Mungu awabariki.
Tuko na mheshimiwa kutoka Kisii, the Honorable Omino Magara.
Halo, hey! Othaya! Mambo matatu. Ya kwanza, nimekuja kuhakikisha kwamba mnapenda ndugu yangu Riggy G, haki ya Mungu. Ya pili, mimi ni party na PDP, lakini nimekuja kuhakikisha because mmenionyesha mnampenda. Kisii under Fred Okengo Matiang'i imefungwa. Haleluya. Ya pili, kona undu mutoe mwajigua, kona undu mutoe ona mũrume ũyũ rĩu acokeire Rigathĩ Gachagua ũyũ, Rigathĩ Gachagua ũyũ amendete mũno. Alikataa kiti ya deputy president akuje kutetea nyinyi because mtu alikuwa anataka kukata mlima akakataa kata kata. Mmekubali? Wangapi napenda Riggy G? Mwisho. Mwisho. Sasa Riggy G, my brother, you are not alone. Twĩ hamwe tagĩkua na mũkungugu. Sasa ile kitu inasumbua Kasongo ni kwamba anaona wote wameshikana, na tunamwambia le reke ndĩmĩre njamba ti ngere nĩ kuona kĩero-inĩ nganja igathira. Tutamuona mbele huyu hawa wase watamfundisha. Aende asiende?
Asante. Thank you.
Aende asiende?
Thank you. Tuko na, ngoja kidogo wakili, tuko na kiongozi wetu hapa Nyeri, shupavu ya siku mingi, nimemwambia akuje asaidie mimi hapa Nyeri, Mheshimiwa Kabando wa Kabando.
Witũ nĩguo hinya witũ na nĩguo ũhotani witũ. Na ngemi ciumaga nakũ? No tenderũ ũrĩ thome ndũrĩ mwĩtheme, na mwaki ũhoyagwo ũrĩa mũriganĩtie, na nyũmba na rika itiĩkaga atĩa? Rigathĩ wa Gachagua ndekũhũrwo nĩ mũici mũragani Ruto, acoke akũngũĩrwo mbara yake ya kũnyamario nĩ andũ a gũkũ gwitũ Nyĩrĩ na andũ a gũkũ kĩrĩma-inĩ, nĩ tondũ mahanĩte ngũkũ iria ciamunyirwo manyoya nĩ mũndũ wetagwo Hitler, etĩte njaguti ciake akanyoa kuku manyoya sawasawa bila maji moto, alafu akaacha hiyo kuku hapo,
Akatafuta mahindi, akaitupia. Kuku haina manyoya na haiwezi kutoroka. Ikaanza kufuata mahindi. Kwa hivyo watu wachunge sana mambo ya vibaraka. Watu wachunge sana mambo ya vibaraka. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, 1988, hapa Karema Ward, Mheshimiwa Mwai Kibaki, wakati wa uchaguzi wa Mlolongo, peke yake hakupata kura moja. Kwa hivyo tunaambia William Ruto, kwa ukatili wake na wanamlima, tuko na nguvu, tuko na ujasiri, tuko na uwezo, tuko na ujuzi.